Kuwa hamuombi. Jana tumetazama habari ya Esther, taifa la Israeli, Mordekai katika nchi ya ugenini, na namna maombi yanavyoweza kubadilisha mambo. Kwamba kumbe maombi yanaweza yakamfanya mtu fulani ambaye anakudai, aliyeplani kukupeleka polisi, akanyimwa usingizi kwamba usimpeleke huyu mtu polisi, maana atakulipa. Yaani maombi kumbe yanaweza kumfanya mtu fulani aliyekusumbua kwa habari ya hela yako, mtu fulani aliyekuhangaisha sana bila hofu, akanyimwa usingizi asubuhi akadamkia kwako, anasema sijapata yote, lakini Bwana pokea hii nikutafutie nyingine. Maana mfalme Ahasuero, watu walipoomba siku tatu za kufunga na kuomba, watu wakamlilia Bwana, watu wazima kwa watoto. Natamani niwaambieni, inatia moyo kuwa na kanisa la watu wanaoomba, hata watoto wanaoomba katika jina la Yesu. Mtoto mmoja alinifuata leo mahali fulani, akaniambia, mchungaji, jana niliomba. Jamani, Bwana asifiwe. Waleteni kwenye juma. Kumbe kuna kitu anabeba. Anasema mimi jana usiku nilifanya nini? Yaani anataka kuniambia pastor, tayari mimi lile la jana nimeshalifanyia kazi tayari. Waambie watoto wako waombe. Kuna mwinjilisti mmoja amenipa ushuhuda hapo. Ninausema kwa sababu ni mtu wa karibu na nadhani atakwenda kushuhudia pia mahali. Anasema amekuwa akimwomba Mungu, yupo cheti cha pili, watu wanamwambia kazana tu udumishe, hutaweza kuvuka. Akasema nyumbani kwangu na watoto tukakaa tukasema kazi yetu ni kuomba ili niende cheti cha ngapi? Watu wakikutana nao wainjilisti wenzake wanamwambia bwana kazana tu udumishe usiona. Anasema mimi sina mpango wa kudumisha cha pili, nataka cha tatu. Anasema sikuwahi kuomba ombi lingine kwa takriban miezi kadhaa. Alafu anasema muujiza ukatokea. Wakati nikaribia kabisa kufunga mwaka, tarehe za mwisho kabisa, Bwana akafanya muujiza. Na sasa ni mwinjilisti wa cheti cha ngapi? Maombi, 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 maombi yana nguvu. Marafiki zangu, nataka niwaambieni maombi yana nguvu. Sasa sikia, tumekuwa tukijifunza mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamfanyi nini, hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi. Sasa leo ninatamani tufanye tafakari ya pekee kidogo katika kitabu cha Luka sura ile ya 11 kuanzia fungu la 5. Anasema akawaambia, ni nani kwenu aliye na nani? Jamani, aliye na nani? Na rafiki. Ni nani kwenu aliye na rafiki? Akamwendea usiku wa namna gani? Na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mingapi? Katika kitabu cha Luka sura ya 11, Yesu anafundisha mambo matatu ya msingi. Ni sura inayofundisha habari ya maombi. Cha kwanza, wanafunzi wanamwambia tufundishe namna ya kusali. Yesu anaanza kuwafundisha sala ya Baba yetu aliye wapi? Uliye mbinguni. Ile sala ya Bwana ni sala inayoonesha kwenye maombi, maombi yanapaswa yawe na nini? Content ya maombi yako, maudhui ya maombi ni nini? Yanapaswa yaweje? Kwa hiyo cha kwanza anafundisha habari ya maudhui, lakini cha pili anafundisha namna ya kuomba bila kukoma, kuomba bila kuchoka. Na anapofundisha kuomba bila kuchoka, anatumia hiki kielelezo hiki, anatumia kielelezo hiki cha kwanza cha mtu na rafiki yake, kuomba bila kukoma na kutochoka kuomba, anatumia kielelezo hiki. Sasa cha kwanza, Yesu anasema maombi ni mazungumzo ya mtu na rafiki yake. Jamani, Bwana asifiwe. Maombi ni mazungumzo ya mtu na rafiki Yake. Kwa hiyo kumbe, cha kwanza kabla mtu hajaingia kwenye maombi, nini anafanya? Anatengeneza urafiki. Ninyi ni mashahidi. Sasa hivi ukipatwa na shida, ni nani wa haraka unaenda kwake? Rafiki. Na kuna mtu ukitoka nyumbani kabisa unajua, una imani kabisa kwamba hata kunyima, maana ni rafiki. Kwa hiyo Yesu anasema ni nani kwenu aliye na rafiki? Ni kana kwamba anasema ninyi acheni kutengeneza mambo mengine. Anawapa siri ya maombi yanayojibiwa. Na kwa nini wanafunzi wanamwambia tufundishe namna ya kuomba? Wamefanya tathmini, kila ombi aliloomba Kristo kwa Baba yake alipokea. Na wao wakasema hii sio jambo la kawaida, tufundishe na sisi kusali. Maana waliona maombi yanayojibiwa. Fundisho la pili la msingi, sikiliza vizuri. Watu wa Mungu wanapaswa kufundishwa kuomba. Yesu aliwafundisha watu kuomba, hakuwategemeza katika kuwaombea. Kwa nini tuna watu wengi wanakimbilia kwenda kuombewa? Ni kwa sababu watu wengi hawaombi, na kwa kuwa hawaombi wanategemea maombi ya watu wengine. Jamani, hivi mnaelewa hii kitu? Kwa kuwa hawaombi. Yesu hakutufundisha kuombewa, alitufundisha kufanya nini? Na wanafunzi walielewa, wakamwambia tufundishe kusali. Kwa hiyo Yesu anasema cha kwanza kabisa ni urafiki. Urafiki na Mungu wako. Na anasema akamwendea usiku wa manane. Huu usiku wa manane ni wakati ambapo shida inakuja saa usiotarajia. Hitaji linakuja saa usiotarajia, saa ambayo hakuna msaada, saa ambayo milango yote imefungwa, milango ya majirani imefungwa, milango ya ndugu imefungwa, milango ya wazazi imefungwa, network ya watu imefungwa, milango ya mabosi imefungwa. Ni Januari, kila unayemgusa anasema napeleka watoto shule, kila mahali pamefungwa, maana ni usiku wa manane. Yesu anataka kufundisha ya kwamba hitaji mara nyingi linakuja saa ambayo hakuna anayeweza kuingilia kati isipokuwa Yesu aitwe. Usiku wa manane. Usiku wa manane. Wewe mwenyewe unakumbuka umepita kwenye usiku wa manane mara kadhaa. Unakumbuka nyakati ambazo kulikuwa na giza tu. Usiku wa manane kuna giza tu, hakuna anayetembea njiani, hakuna unayeweza kumkuta njiani. Na ndio maana haombi wapita njia, ni lazima aende kwa rafiki yake, nyumbani kwa rafiki yake. Alijua njia ya kwenda kwa rafiki yake, alitambua njia ya kwenda kwa rafiki yake. Kumbe Yesu anafundisha maombi ni njia ya kwenda kwa Kristo. Kwa maombi tunamfikia, tunapata ujasiri wa kukiendea kiti cha nini? Biblia inasema kiti cha rehema. Kwa cha kwanza, kwa kuwa ni marafiki, anajua njia ya kwenda kwa rafiki yake. Dada mmoja alitoa ushuhuda kanisani, tulimbatiza mwaka jana, nafikiri mwaka jana mwanzo. Akatoa ushuhuda akieleza kwa nini alibatizwa. Anasema alibatizwa kwa sababu alikuwa na changamoto kubwa sana, na kwa sababu ya changamoto kubwa sana akatamani awe na muda wa kuomba, lakini akatafuta mahali pa kuomba akakosa. Akazunguka zunguka, wakati anapitapita kuangalia, akakuta kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo limefunguliwa, limeachwa wazi, liko wazi, halifungwi. Akasema hapa ndipo nitaomba. Na kipindi chote alichoomba hakuwahi kupata majibu, lakini alipoenda akaomba kwenye kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, alipoomba anasema kwa muda mfupi baadaye, anasema kwa muda mfupi baadaye akapokea majibu ya maombi.
Alipopokea majibu ya maombi akasema, hapa ndipo nyumbani kwa Mungu. Nisikilize hili. Huyu alikuwa na ujasiri wa kwenda usiku wa manane, maana alijua nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe. Alijua nyumbani kwa rafiki yake, alipajua. Kristo akasema maneno haya, nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala. Natamani watie moyo, wakati fulani njoo kanisani uombe. Hii nyumba ni nyumba ya ibada, njoo uombe. Si tuna bahati hapa mahali tuko hapa, kuna wenyeji wako hapa, hakuna saa utafika ukose muda wa kuomba, ukose nafasi ya kuomba. Njoo uombe kanisani, maana hii ni nyumba ya sala. Alijua nyumbani kwa rafiki yake na akaenda usiku wa nini? Akaenda usiku wa manane. Akaenda usiku wa manane na akamwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. Nyakati zote Yesu ni rafiki wa wanadamu. Yesu ni rafiki wa wanadamu. Alichokuwa anawafundisha, alikuwa akiwapa tangazo, mimi ni rafiki yenu. Ikiwa mtu aliweza kwenda kwa rafiki yake usiku wa manane, mwaweza kuja kwangu saa yoyote, nitawafungulia. Ndio maana mbele utakuta anasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Tafuteni nanyi mtaona. Anasema mimi ni rafiki yenu, nimewafundisha kwamba ombi kwa rafiki halikwami, mimi ni rafiki yenu. Sikia nikwambie haya, Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitoa.
Natamani watie moyo ya kwamba si jambo lingine linalofanya maombi ya kwetu yajibiwe, ni kwa sababu ya urafiki wetu na huyu Mungu. Yesu kwetu ni rafiki. Lakini sikiliza, una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo. Dua atafanya nini? Atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, hayupo anayeweza kubeba pamoja nasi. Yesu anataka kuambia wanafunzi ya kwamba ni swala la mimi na ninyi tu, ni swala la mimi na urafiki wangu na ninyi tu ndio linaweza kuleta majibu ya maombi. Hata kama una dhiki, una maonjo fulani unapitia, kuna mtu anapitia taabu fulani, unapitia changamoto fulani, imefika saa umelemewa, unadhani kama uko peke yako, saa imefika unajiona kabisa hauwezi. Nataka nikwambie ya kwamba atujua tudhaifu, maombi asikia.
Anajua. Yesu anajua udhaifu wetu. Natamani waambieni, Yesu anajua udhaifu wetu. Sikiliza.
Je, hunayo hata nguvu? Huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wakikudharau, wapendao dunia hukuambata mikononi. Dua atafanya nini? Atasikia. Kuna mtu mmoja huenda hata ndoa yake imefika mahali anajiona hana nguvu ya kuendelea tena na ndoa, anajiona hawezi tena kuendelea na mahusiano ya familia yake, anaona kana kwamba mahusiano yanakwisha vile. Nataka nikwambie, anatuambata mikononi mwake, alafu dua anasikia. Yesu ni rafiki wa kweli. Nenda kwake kwa maombi, nenda usiogope, nenda omba, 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 omba. Dua atafanya nini? Atasikia. Yesu anafundisha habari ya urafiki. Sikia huyu dada pamoja na changamoto zote, ameinua macho yake, anatazama juu, anasema kunaye rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Amemfahamu Yesu. Nataka nikwambie, huu ndio ujasiri tuwezao kupata katika maombi. Hata katika jambo zito kiasi gani waweza kupata tabasamu, maana unajua Yesu ni rafiki yako.
Sikia, Yesu anaendelea sema, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake, ndio maana nimekuja usiku. Haya ni mazungumzo ya mtu na rafiki yake. Anamwambia kitu cha ndani kabisa.
Ilikuwa ni aibu sana kwa nyakati zile za Wayahudi na tamaduni zao. Ukikosa chakula wakati mgeni amekufikia ilikuwa ni aibu kubwa. Ndio maana wakati wa ile harusi ya Kana Galilaya, Mariamu alipoona tu akawastahi, akaenda kwa Yesu akamwambia wametirikiwa na divai. Maana ilikuwa ni aibu kubwa sana ukose chakula alafu mgeni yupo. Kwa hiyo anafikiria nani anayeweza kuficha aibu? Ni nani anayeweza kuficha aibu? Maana ilikuwa ni aibu kubwa sana. Nani anayeweza kuficha aibu? Yesu anasema yuko rafiki anayeweza kuficha aibu. Natamani niwaambie jambo moja. Kuna wakati unajisikia kwamba unaaibika sana. Kuna mtu anajisikia anaaibika sana, maana kwa muda mrefu ameplani kujenga nyumba hajajenga, na familia aliyonayo ni kubwa, lakini anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Anaona ni aibu kubwa sana. Yuko Yesu anayefunika aibu za watu wake. Yeye tukimwomba dua anasikia. Anasikia dua za watoto wake. Anasema nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Wewe mwambie Yesu tu. Anasema na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufanya nini? Umekwisha fungwa. Nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya nini? Haja. Hakuwa mkali, alikuwa anajaribu kumfanya rafiki yake aelewe kwamba nihurumie basi, si unafahamu huu mlango kufungua ni nini? Nielewe basi. Ndio maana anasema nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake. Yaani urafiki ufike mahali umwambie Bwana sasa si unihurumie, kufungua huu mlango ni shughuli, ni shughuli, hebu nihurumie basi. Na natamani niwaambie kwamba haya mageti yangalipo, haya mageti mazito ambayo yanafanya wengi wakati tamaa kwenye maombi yangalipo. Kuna mtu ana geti la dhambi aliyowahi kutenda na ameaminia kwamba huu mlango hauwezi kufunguka ili maombi yajibiwe. Kuna mtu ana geti la zaka ya Bwana aliyowahi kula. Kuna mtu ana geti la saa fulani aliyomwambia Bwana siko tayari kufanya kazi, na ameomba msamaha, ila shetani ameliweka geti, na kana kwamba anapoomba anaamini Mungu hawezi kusikia. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kutoacha kuomba, hata ukiwa mashakani, liko jibu linakuja kutoka kwa Bwana. Maombi hayajibiwi kwa kuwa unaomba. Maombi yanajibiwa kwa kuwa unakazana kuomba. Hapa Yesu anafundisha siri ya maombi yanayojibiwa, ya kwamba hayatajibiwa maana ulipiga tu magoti ukaomba. Huwa mbingu zinatazama uko serious kiasi gani, uko serious kiasi gani. Kuna kuta ni kweli za mashaka, kuna kuta za wasiwasi, lakini uko serious kiasi gani kuendelea kugonga kwa imani. Na watu waliowahi kujibiwa maombi hawakuwa watakatifu sana. Watu waliowahi kujibiwa maombi hawakuwa waaminifu sana. Watu waliowahi kujibiwa maombi yao ni watu waliong'ang'ana na mbingu. Na ngoja niwape siri. Sisi watu wa Adventista wa Sabato sio wa kujifunza kuomba, lakini tunapaswa kujifunza kung'ang'ana na mbingu. Kung'ang'ana na mbingu. Kung'ang'ana na mbingu. Yaani mbingu zinahitaji watu kama kina Yakobo anayesema sikuachii, sikuachii Bwana, sitakuacha Bwana. Mama ambaye pamoja na kwamba mambo ni mazito, uchumi ni mzito, anaamka usiku, analia na Bwana, anasema siwezi kwenda kulala wakati hao watoto hawawezi kwenda shule Januari hii, sitaenda kulala Bwana, nitalala magotini. Mtu ambaye hata kama ni kusinzia asinzie kwenye magoti akiwa anaomba. Si habari ya kujitesa, ni habari ya kung'ang'ana na mbingu. Bwana, Bwana, hili sitanyamaza, hili sitanyamaza, unitendee. Uombe leo, uombe kesho, uombe na kesho kutwa, uombe na kesho kutwa. Saa inapofika saa ya kung'ang'ana mbingu kwa jambo fulani, usiombe mara moja ukaacha, usifunge mara moja ukaacha. Mbingu zinafundisha kwa vile usivyoacha kuomba, mbingu zitaingilia kati. Mungu anaingilia kati kwa watu wasioacha kuomba.
Mungu anaingilia kati kwa watu ambao hawatakata tamaa ya kuomba. Hata kama jambo wataliombea kwa miaka miwili mitatu, watadumu kwa uombaji, maana Bwana ni mwaminifu, atatenda. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna kitu natamani hapa tujifunze mara moja. Cha kwanza, ombeni. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Ni lazima tuombe, ni lazima tuombe, ni lazima tuombe. Na Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, na ndio maana Yesu akafundisha baadaye ya kwamba Mungu atawapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Maana yake ni kwamba hakuna maombi yanayoweza kukubalika isipokuwa yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Tutajifunza wakati fulani kuona nini Roho anachofanya kwa maombi yajibiwe. Lakini anasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Sasa ukiishia hapa hakuna maana ya maombi yako. Tafuta. Tafuta. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu wanaachana na mibaraka yao hapa. Wanaomba tu. Wanaomba. Umeomba, Bwana amekupa ujasiri wa kwenda kuanzisha biashara, nenda kaanzishe. Nenda kaanzishe. Umeomba, Bwana amekupa ujasiri wa kwenda kugonga hodi kwa ofisi fulani, nenda kagonge. Maana umeshaomba. Muujiza utakutana nao katika kutafuta. Muujiza hatukutani nao katika kuomba, tunakutana nao katika kutafuta. Jamani, Bwana asifiwe.
Lazima uelewe kwamba lazima utafute. Lazima utafute. Tafuteni nanyi mtaona. Wanaojibiwa maombi ni wale wanaotafuta. Kuna watu walishaomba na mibaraka yao iko mahali fulani inaongoja, lakini kwa kuwa hawajatafuta kamwe hawatakutana nayo. Mungu akiwapa wazo la biashara wanabaki na mashaka yao, wanasema
nayo nitafeli. Baada ya muda fulani amekaa, jirani amepata wazo, ameanzisha biashara hii, amefanikiwa, yeye amebaki na wazo kichwani. Tafuta. Fanya nini? Tafuta. Baada ya kutoka kwenye magoti, nenda katafuta. Lakini sikiliza, bisha.
Hapa kuna siri ya maombi yanayojibiwa. Ni lazima umjue Yesu kwa undani, ili ukibisha ufahamu ndiye aliyeko ndani. Na hata kama amechelewa ujue, hata kama amechelewa ninamjua, huwa anafungua. Hapa ndipo subira inapopatikana kwa Wakristo, ya kwamba pamoja na kwamba ameomba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hajajibiwa, lakini anasema namjua aliyeko ndani. Ninamjua aliyeko ndani. Kwa hiyo hataondoka mlangoni, hataondoka mlangoni, ataendelea kubisha. Anasema ninamjua aliyeko ndani, lakini aliyeko ndani anamjua. Aliyeko ndani anamjua.
Lakini Roho hutusaidiaje? Wakati akili yangu ikiwa na mashaka, Roho huingilia kati na kuondoa mashaka na kuinua imani yangu juu katika maombi. Na ndio saa muombaji anapoomba anajisikia kana kwamba anaongea na Yesu uso kwa nini? Kwa uso. Roho ndiye anayefanya maombi yasiwe makavu. Tuna uzoefu, ninyi mnafahamu ya kwamba kuna saa unapiga magoti unaomba, alafu ukinyanyuka kwenye magoti roho yako inashuhudia hayo maombi hayajaenda. Lakini kuna saa ukipiga magoti unabubujikwa kiasi kwamba unamimina moyo wako kwa Bwana, alafu ukiinuka amani imetawala, unajisikia moyo wako una furaha, alafu unasema asante Yesu, nimepokea kwa imani. Roho ndiye anayetenda kazi ya kutusadikisha ya kwamba ahadi za Baba ni za kweli. Roho ndiye anayethibitisha kwa kukaa ndani yetu, anatusadikisha ya kwamba kile unachoomba kwa imani utapokea.